Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemwachia kwa dhamana mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Kumbusho Dawson baada ya kuhojiwa kwa kile kinachodaiwa kusambaza picha zilizokuwa zinaonyesha nyufa katika moja ya majengo ya hosteli mpya za wanafunzi wa chuo hicho jana. Jeshi hilo pia linamshikilia kijana Saidi Selemani mwenye umri wa miaka 17, mwanafunzi wa kidato cha tatu, kwa tuhuma za kukutwa na sare za Jeshi la Wananchi JWTZ. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Kusambaa kwa picha za jengo hilo likiwa na nyufa katika mitandao ya kijamii hapo jana zilizua taharuki kwa baadhi ya watu kuwa huenda wanafunzi wanaoishi katika jengo hilo hawapo salama. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema aliyehusika kufanya tukio hilo la kusambaza picha alifikishwa kituoni hapo kwa ajili ya kuhojiwa.
Huyo mwanafunzi alikamatwa na kufikishwa kituo cha polisi, lakini alihojiwa na akawa ameachiliwa kwa dhamana. Na kilichopelekea akamatwe ni ule uzushi wa kuzunguka kwenye mtandao. Sisi tulichokuwa tunakitegemea kama angekuwa na taarifa yoyote, wamiliki wa majengo wapo, mkandarasi aliyefanya kazi ile yupo. Kwa hiyo mtu ambaye angepashwa kuanza kulalamika ilikuwa ni mmiliki wa majengo.
Jeshi la polisi pia linamshikilia kijana Said Selemani mwenye umri wa miaka 17 ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu akidaiwa kutumia nguo za Jeshi la Wananchi JWTZ kwa matumizi yake binafsi wakati si mwanajeshi.
Taarifa zilipatikana kwamba anajifanya ni askari wa jeshi na amekuwa akilazimisha kupata huduma, kutambuliwa, kuheshimiwa, hata kupata fursa nyingine kama kulazimisha kusafiri kwenye vyombo vya usafiri bila kutoa nauli. Hata bila kuogopa, baada ya kukamatwa aliendelea kujitambulisha kwamba yeye ni mwanajeshi, na alithubutu kutaja kwamba anatokea kikosi cha 501 KJ. Alipoulizwa maswali ya kutaka kumuuliza mkuu wa kikosi ni nani, ulipitia depo mwaka gani, wapi, akafikia mahala akawa ameshindwa kutaja maeneo hayo.
Lakini pia Mambosasa ametolea ufafanuzi tukio la vurugu zilizotokea kati ya wakazi wa Ukonga Madizini na polisi kufuatia kuuawa kwa askari wa kikosi cha kutuliza ghasia.
Ili kesi iweze kusimama, kumbukeni polisi tulikuwa tunakamata, tunapeleleza, tunaendesha mashtaka, tunawasindikiza na washtakiwa. Ikafikia mahali Watanzania wakafikia mahali wakasema haiwezekani haki katendeka katika hali hiyo. Kikaanzishwa chombo ambacho ni cha mawakili wa serikali wanaoandaa mashtaka. Hatuwezi kupeleka jalada lolote lisilo na ushahidi mahali popote. Katika hili nimeita Watanzania yeyote anayejua aje aseme. Mnaoongea ni waandishi, lakini wale wahusika siwaoni.
Pia Kamanda Mambosasa amesema kwa sasa hakuna tukio la kuokotwa kwa miili katika ufuko wa Coco jijini Dar es Salaam, matukio ambayo yalikuwa yakijitokeza miezi ya karibuni. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.